Hazina kafara, hazina kafara. Kwa hiyo mimi nitakuwepo namlipa nini yule, mtafutie ardhi kama alivyokuambia.
Yule babu.
Nimtafutie ardhi.
Kiwanja.
Kokote kule nimpe ardhi ambayo ina hati zote timilifu peke yake. Nikamwambia sana, nikamwambia kwa hiyo hicho kiwanja natakiwa nimnunulie na hii hela ambayo nilipata. Akaniambia hapana. Ile hela lazima ingie kwenye biashara, itakatishwe. Iwe hela halali. Ndio niende niitoe. Yaani kwanza ile inatakiwa ingie kwenye system, yani ile hela inatakiwa ipite kwenye mikono ya watu.
Maanake ile hela sasa inaweza ikawa sio halali, yani si, inaweza ikawa kama boshen ila tu
Inakuja kuzalisha hela zingine sasa ambazo zimepatikana kwa jasho.
Kwa yale madude yalojaa pesa yote yale yanatakiwa yote uyaingize kwenye biashara.
Ehe, uingize kwenye sehemu, alafu ile hela sasa utakaozalisha kupitia kile kitu. Si itakuja hela nyingine mikononi mwa watu. Labda mimi nitanunua TV, nitaiweka pale, itakuja hela halali ya mtu aliyoitolea jasho kununua ile TV. Ile hela inakuwa kama inatakatishwa.
Ule kama umepewa mtaji wa utajiri.
Wa utajiri. Basi hizo siku nilikuwa nauliza maswali, najaribu kuuliza, napigia marafiki zangu story. Ehe, siwaelezi kwamba zile hela nimezipata, najaribu kuuliza watu, jamani, ushii kufanikiwa kupata hela hivi, zile hela tulizokuwa tunaziongelea wafikia wapi? Ushii kupata namna ya kutatua, ushii kufanya nauliza kuna kule sasa. Roho yangu irizike, nina mashaka nilikuwa. Yaani na walaki ni tu mkubwa unanisumbua. Ndio maana kwa nitapata hapa huko nisikie la huyu, nisikie la huyu, nijue mimi nasimamia wapi. Basi wiki ivoisha, nikamwambia yule msichana tunaenda wapi? Tunaenda Dar es Salaam. Akaniambia mimi tena mpaka niulize kwetu. Maana sidhani kama wanaweza kaniruhusu mimi nikaondoka mbali na wapi? Na Mwanza. Na ni msichana ambaye mimi nimekaa naye muda mrefu, nimemzoea. Ni huko huko Mwanza. Lakini Mwanza vijijini huko ndo nilikotafutiwa. Nikamwambia sawa, inabidi tutafutane na ndugu zako tuwaeleze, wakiridhia tuondoke wote sawa. Akaniambia na hapo tuliko pia tuna swala la mtoto, kuandaa taratibu za kufanyaje, za kuhama na mtoto. Lazima kule nipate kibali, huku sehemu nyingine niwasiliane na marafiki zangu waweze kushughulikia swala la uhamisho, au mimi niweze kutangulia na mtoto lakini apate sehemu ya kwenda shule. Alafu huku tukiwa tunafanyaje, tunashughulikia uhamisho. Basi nikafanya utaratibu, nikaenda shuleni pale, nikaandikiwa karatasi kwamba mimi nikifika kwenye hiyo shule ambayo nilimtafuta shoga yangu moja tulisoma wote chuoni. Akaniambia kwamba anaweza akaja huko na karatasi huko atampokea wakati huo mnashughulikia nini? Swala la uhamisho. Kaambia sawa, haina tatizo. Kweli mimi vitu vangu vingi nilivyokuwa navyo Mwanza niliviuza. Na ilichukua kama mwezi hivi kupata wateja. Niliuza vingine kama vitu kama kitanda, masofa, nini niliuza kwa mafundi mbao mbao kwa bei ya hasara. Ilikuwa tena sio shida zangu kusema eti na mawazo hiki nitanunua vipi, hapana, kwa sababu nisingeweza kusafiri na vitu vyote. Kuanza kuja kubeba vitu na vitu sio vilikuwa sio vya kisasa sana kama vya siku hizi. Kwa hiyo nikaona kuviuza. Na nilishauza vingine kile kipindi natoka kwenye nyumba nzima mpaka naenda kupanga, kuna vitu vingine hapo nilishauza. Basi kweli vilivyonunulika vikanunulika, vingine nikavitoa kwenye nyumba ya watu nikaviacha kwa jirani. Nikamwambia siku akisikia mtu anataka kuvinunua we viuze, hela utafanyaje? Utanitumia. Kwa sababu mpaka hapo bado akilini kwangu kuna biashara zina, yani unajua ukiwa umepata labda shilingi 50,000, wewe wataka kula kuku hiyo siku, hapo hapo kwenye 50,000 unataka kulipa kodi ya wenyewe, hapo hapo unataka ununue suruali uliona mahali, yani kuna biashara nyingi zinakuja kwenye kichwa, vitu vinagongana. Bado sijatulia. Basi nikamwambia rafiki yangu nitafutie sehemu mimi ya kushukia, yule rafiki yangu mwingine ambaye nilisoma naye chuo sasa yupo huko Dar. Nikamwambia nitafutie mimi sehemu ya kufanyaje, ya kushukia, nitafutie nyumba hivi hivi na hivi. Yule rafiki yangu, yule shoga sasa bibi alompeleka kule kwa mtaalamu, akanipa milioni 5. Akaniambia nataka utafute sehemu ya kukaa nyumba, ulipe kodi miezi yako 6 ukae. Na hela ya kuanzia kutumia tumia utachukua hapo. Kweli mimi nikatafuta nyumba, nikapata nyumba 250,000. 200,000, nilipata 200,000 ndio.
Kwa mwezi.
Kwa mwezi. Ilikuwa huko Kinyerezi. Basi mimi nikampa yule shoga yangu hela, akaenda akatafuta dalali, akatafuta nyumba, akanilipia kodi, akaninunulia vitu mvona vya muhimu, nikanunua vitu vichache, kitanda, mie, huyo binti na mwanangu, basi vitu vingine nikasema vitakuja baadaye. Kweli Swala likaanza kwamba zile hela mimi natakiwa nisafiri nazo na sio hela chache, nazipanga sehemu gani? Nawaza nikiziweka kwenye buti zile hela zaweza kukabebwa. Yaani akili napata mawingi.
Yaani unasafiri vipi na mizigo hiyo?
Nazisafirisha kwa ehe, ni pesa nyingi zilikuwa.
Maana ni pesa nyingi.
Basi nikamuuliza yule shoga yangu, nikamwambia hizi hela mimi nazibeba vipi? Akaniambia naenda nichukue yale maduda wanayotumia kusafirisha samaki. Zile sehemu ambako wanakuweka samaki wanazozitoa kule wanazileta huku. Niende ninunue, alafu sitakiwi nisafiri nazo kwenye basi, inabidi nizitume kama mzigo. Akaniambia kuna mtu amfahamu, nakumbuka kuna mmoja ambaye alishia kufanya naye biashara ya vile. Kaambia bana, mzigo wako unaufunga vizuri, unauandika jina, unazipanga kule kuna yale madudu. Yaani zilikuwa sio nyingi za kusema ni burungutu kubwa, labda ni kama gunia, zilikuwa nyingi ambazo ukizibeba kwenye ndoo kubwa, hata ndoo kubwa tatu nne, zile hela zinafanyaje?
Yaani begi kubwa inajaa.
Ehe, inajaa.
Imejaa noti tu.
Ehe, lakini mimi nilikuwa najiuliza kuna huu mchezo wa watu kubadilishana mabegi. Unakuta begi lako limefanyaje? Limebebwa na mtu mwingine, mabegi yafanana. Basi nikaenda nikachukua le deli la kuwekea samaki moja, nikaweka zile hela la ukubwa fulani nikaziweka, nikaandika mzigo wangu jina pale, nikalipia. Mzigo ukafanyaje? Ukatumwa. Umeona kiasi kwamba ule
Na hawakagui mizigo labda ama wanajua hizi ni samaki.
ehe, wanajua kwa sababu watu wanavyozitoa kule hawaziweki kwenye basi, wengi wana magari yao. Watu wanaosafirisha samaki wanachangishana, unakuta wanalipia mzigo mkubwa.
Roli labda.
Ehe, unakuta ni mzigo mkubwa. Kuna hizi gari zipo kama za mkate, nyingine unakuta ni kama kwenye makontena, wewe ni mzigo mkubwa hivyo wa samaki. Lakini wengine wanaweka kwenye nini, watuma kwenye sehemu, mzigo unapelekwa. Na wengine wako wanaweka samaki kwenye mapipa, wanafunga mapipa yale, wanatafuta kwenye sehemu ya kupakia watu. Basi kweli mimi nikaingia kwenye basi na mzigo wangu najua unafika sehemu fulani. Mimi nikafika zangu pale nikakuta mzigo upo ofisini. Kaenda zangu pale, mzigo namba ya mzigo unayo? Ndiyo, nikapewa mzigo wangu pale. Nikafanyaje? Nikabeba. Tukaenda nyumbani sasa huko Kinyerezi ambako mimi nilishukia. Nikamwambia shoga nimefika. Umefika, hela zipo, hela zipo. Nikamwambia sasa hizi hela naweza nikazijua shilingi ngapi? Akaniambia hizo hela hutakiwi kuzijua kwanza ni shilingi ngapi. 5,000 zilikuwepo hazipo wala 2,000. Zilikuwepo shilingi 10,000 na hizo 10,000 kama nilivyokuambia zimechanganyikana na yani kwenye 10,000 zile tuseme kama zilikuwepo zimechanganyikana kama 200,000 300,000 za zile hela za zamani. Lakini kwenye zile hela zipo 1,000 moja na shilingi 500 nyingi zilikuwepo zile hela za zamani. Zilikuwa zimechanganyikana kama unaweza kusema robo tatu.
Okay.
Robo tatu ni hizi za sasa hivi, lakini hizo eneo lilobaki ni zile hela za zamani. Basi nikamwambia, akaniambia hutakiwi kujua. Kweli mimi nikachukua nauli nikaenda Kariakoo, nikaulizia fremu na godown sehemu ya kuweka vitu. Mpaka hapo mimi naenda Kariakoo naenda kuulizia hivyo vitu, nataka nifanye biashara ya kuuza hizi TV, maredio, ndio kitu ambacho kilinijia cha haraka haraka. Kaenda Kariakoo nikakutana na dalali. Zile hela zilikuwa jamani ni nyingi. Sasa sijui kama mimi ni kwa sababu sijawahi kuona hela nyingi ndo nasema vile, lakini ni hela kwa mara ya kwanza zilikuwa ni hela nyingi.
Ilikuwa kwa mara ya kwanza. Lakini hata hivyo ni nyingi sana.
Ehe, kwa sababu fikiria zile hela, unaona hela ilivyokuwa nyembamba na imekandamizwa, lakini zinajaza kwenye mindoo, naelewa eh. Alafu unajua hela ukiitumia kidogo inakuwa kama ina unene fulani tofauti na ikitoka mpya. Ehe, lakini zilikuwa ni ehe, ehe.
Ikishashikwa shikwa kidogo kama ina
Kaenda pale nikaulizia dalali, nikashangaa bei kweli za fremu. Sasa na hela nilokuwepo navyoiona mimi, ile hela mimi hainitosha kupata hata fremu za aina vile tatu, hata so frame kama frame, yani eneo, kwa sababu kule mara nyingi inakuwaga kama floor, umenunua kama floor. Basi nikapata eneo. Nilipopata eneo pale nikaandikishwa makaratasi yangu, nikalipa kodi yangu pale, nikampa na hela ya dalali, nikakutafuta store. Kaenda nikatafutiwa store. Store ya kujibana bana ilikuwa ndogo sana. Yaani ilikuwa ni store ndogo, lakini gharama yake ilikuwa kubwa, tofauti na ambavyo wamiliki wengine wana mastore makubwa. Mimi nilipata tu kisehemu nilikuwa bado muoga, naona kama ile ile isipoenea hivi vitu wanavyoviongea isipoenea na ile mashaka. Kweli mimi nikatafuta connection kuagiza mzigo mkubwa China, nifunge duka pale. Basi kwa sababu kuna watu nilikuwa nawajuana juana nao ambao wanafanya kazi kwenye watu wenye maduka. So wao wana maduka tosoma, lakini wanafanya kazi kwenye hayo maduka, waajiriwa.
waajiriwa.
Basi wakaniambia Mzigo unaagizwa hivi, unaagizwa hivi, unakuwepo hivi, unakuwepo hivi. Mzigo wako utachukua labda wiki 6. Ya, niliambiwa wiki 6. Wiki 6 pale mzigo wako utakuwa ushafika hapa. Utapata vitu vyako, utafanyaje? Utaenda utachukua bandarini, utasaini kule, unakuja wafunga duka lako hivyo. Sasa hizo na shughuli na masuala ya leseni. Kumbuka rafiki yangu alinipa hela na anaendelea kunitumia hela. Kwa hiyo kila ninachokitaka kuhusiana na leseni, kuhusiana na nini, ukishakuwepo na hela hakuna kinachoshindikana. Kwa hiyo nikawa nina vithibitisho vyote na hati miliki zote za kufanya nini ile biashara. Kweli nikakaa wiki ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita. Mzigo ukafika, lakini ukafika Zanzibar. Uvotumwa hivyo, sijui ilikuwepo kitu gani, sijui mimi nilipata mawenge gani, mzigo ukafika Zanzibar. Na sio pale Dar es Salaam bandarini. Mzigo wangu napigiwa simu, kuna mzigo wangu lakini uko wapi? Uko Zanzibar. Jamani, mbona kwa hivi mzigo wangu utakufika kabisa mpaka sehemu fulani. Nilipia gharama za ushuru, nitoe mzigo wangu nifunge. Inapokuwepo Zanzibar vipi? Ile kampuni ambayo watu niloko Nimeagiza, kabidi tena nianze kuongea nao, akasema hapana, maelekezo yako.
Umeagiza.
Kumbe ule shoga yangu, sio shoga, ni rafiki wa kiume. Kumbe huyo rafiki yangu huyo kuna namna fulani hivi akuielezea vizuri. Taarifa ilikanganyika. Kwa kabidi tena mbie nilipe hela zingine. Ule mzigo utoke Zanzibar uje huko. Nikalipa tena hela zingine kuuvusha, sasa ndio ilikuwa gharama kubwa. Kavusha tena ule mzigo ukafika.
Lakini wewe hujali, pesa ipo.
Ehe, na rafiki yangu alikuwa hapana, yani rafiki yangu ananiambia mimi hata sasa hivi niambie nikupe milioni 100, 200. Nakupa kama nakutumia 2000, najua hela utapata. Hela utanipa. Hela zitakuwepo ni nyingi tu mkononi mwako.
Ana uhakika.
Ehe, ana uhakika.
Yeye ndo mwenye ushuhuda.
Ehe. Basi ule mzigo kule tukautoa Zanzibar tukaufikisha hapa. Na kwa huo muda wote mimi siwasiliani na yoyote nyumbani, naongea tu na mdogo wangu na mama ndo ananipigia simu, lakini hakuna yoyote anayejua chochote. Tumefika pale zile wiki za mwanzoni bado mtoto alikuwepo shuleni kule hajaanza kwenda. Tupo zetu tunaendelea, mimi namuuliza baba anaendeleaje, na wauliza mzima mzima. Kweli mzigo ukafika, mimi nikafunga mzigo wangu dukani. Pale nikawa nimeshatafutiwa watu nikaanza na wafanyakazi watatu ambao wengi mimi niliwachukua ni marafiki zangu ambao najuana nao, au nilipata watu ambao marafiki zangu mimi.